Right? So kama unataka kujua jinsi ya kusema napaswa, nalazimika au inanibidi, right? Au inabidi nifanye jambo fulani, use it this way. I, you and they, we use with the word have. He, she and it, we use it with the word have, right? Baada ya neno have or has, tuna plus to, tunaongeza pale to, inakuwa inatengeneza maana ya kupaswa, kulazimika au kuwajibika, right? So ili ikamilike jinsi ya kusema napaswa na nalazimika na wajibika au inanibidi, akisha mbele unaweka kitendo ambacho kipo katika hali ya infinitive verb, kitendo kipo katika hali ya present. Infinitive verb or present verb like go, come, speak, call. So you may say I have to be in the meeting today. Inabidi, napaswa kuwa katika kikao leo. So you have to be, you have to go to school early in the morning. Unabidi uende shuleni mapema. We have to have a meeting today. Inabidi au inatupaswa kuwa na kikao. Have ni means kuwa na, right? We have to have a meeting today. Tunabidi tuwe na kikao leo. So katika he, she na it tunatumia has. As I told you, these personal pronouns, hivi ni viwakilishi nafsi. Kanuni yake, they stand instead of nouns, zinasimama badala ya majina. Kwa unaweza ukaweka jina au kiwakilishi, right? Pia unaweza ukasema Aisha has to go with our baby, with our children to school. Aisha inabidi kwenda na watoto wake shuleni. The school bus has to come here early. Basi la shule inabidi lije hapa mapema, right? Or the school bus has to take the students to school. Basi la shule linabidi liwachukua wanafunzi kuwapeleka shuleni. So hivyo ndivyo jinsi ya kusema napaswa, nalazimika, nawajibika. Katika lugha ya Kiingereza kama kawaida tutatumia I na you, I, you and they we use with the word have, he, she and it we use with the word has, and then to add pale to, after word to tunachukua kitendo katika infinitive verb, right? Kitendo katika hali ya present. So katika somo letu leo kuna kitu kinaitwa reduction. Reduction ni kitu kuna kupunguza. Kuna maneno yanapunguzwa katika utamkaji wake, uzungumzaji wake. Miongoni mwao ni maneno haya ya have, ukiongeza pale word to. Have to inachanganywa kuwa pamoja, linatamkwa have to, right? Have to, have to. Have to linatamkwa have to. Have ukiongeza to pale mbele linafanya reduction, linatamkwa have to, right? And has to linatamkwa has to. So have to, has to. I have to, you have to, we have to, they have to, right? He has to, she has to, it has to. I have to cook early, napaswa kupika mapema. You have to come to talk to your friends, unabidi uje.